Mwenye boma yuko ashakufa jameni, mniwache, munisamee, mimi si mwenye makosa.
Dad,
Chana na mkono yangu.
Mimi sijasema hivyo, lakini nimesema umeshampiga ya kutosha.
Ah?
Ameshaingizwa kwa mambo ya ushirikina.
Mnisamee, mnisamee, mnisamee.
Ana pia yeye anajuana na huyo mganga. Na venye unasikia akisema ati anarudi kwao, si ati anamaanisha kwao kwenye amezaliwa. Anarudi kwao kwenye wanakutanianga.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mingi ni ya kudanganyana.
Already nimesha mcommand na anakuja hapa na anakuja akiwashwa. Juu niliwaambia ako kwa hii nyumba. Na already atakuja hapa akiwashwa kwa mwili yake yote. Mwenye unajifanya ujui ama ako hapa, ako hapa. Jua naona. Na utawashwa bado zaidi na zaidi.
ndio huyu hapa.
Ndiye huyo hapa.
Siri zako leo zimefika mwisho.
Ni huyu hapa.
Siri.
Mwenye anakaa kwa nyumba ya mamako, mamako akipitia hayo mambo yote.
Wewe ndio unafanya mamangu anakuwa mgonjwa, ni wewe.
Utawashwa zaidi na zaidi. Juu ulijua vizuri sana tuko hapa na ukakuwa umejificha. Ukataka mimi mwenyewe nifanye mambo yangu ndo ujilete.
Ni huyu.
Lazima hiyo adhabu
Ni huyu.
Na sasa na wewe nini
ikufanyikie.
Eh.
nakufanya? Nani? Mama Junior, nini nakufanya?
Baba, hawa ni wakina nani hawa?
Hawa ni kina nani kwani unijui?
Au akina nani?
Anauliza nani ati hawa ni kina nani?
Sasa hao ni wageni wamekuja hapa. Na wewe na nani nini nakufanya?
Hata una adabu ukiita baba ya watoto wakubwa kama hawa bebu na
Mimi siwajui.
Nani babe wako?
wako hapa.
Unaita nani babe? Unaita nani babe? Unaita nani babe? Unaita nani babe? Anaita nani babe dad?
Sasa unajua si nilikwambia niko na watoto wakubwa na huyu ndio
Mimi siwajui ya watu. Hawa ni wakina nani baby?
Ni huyu.
kijana wangu mkubwa.
Oh.
Eh, bebu wa baba yako ndio huyu. Leo sasa umemwona.
Huyu na nini nakufanya wewe?
Mwenye amefanya mama yako anateseka ushago. Anateseka, wamemweka sijui wapi. Ha?
Ongea, unafanya nini? Ongea, unafanya nini hapa na babangu?
Eh?
Unafanya nini hapa na babangu? Unafanya nini?
Usimuumize, usimuumize.
Unafanya nini hapa na babangu?
Mimi ndio mwenye makosa.
Wewe ni nani?
Makosa ni yangu,
Wewe ni nani?
Nakwambia ile shida yenye huyu mwanamke amefanya
makosa ni yangu.
Ongea.
tukapitia.
Ongea,
Wacha
Makosa ni yangu.
unafanya
niongee.
Ha?
Kijana wangu, kijana wangu.
nini hapa? Ongea. Ongea.
Kijana makosa ni yangu.
Ha? Ile masaa ile shida yenye
Unafanya nini na babangu?
Ngoja, ngoja, ngoja.
watoto wenu wanateseka juu ya huyu.
Ngoja baba. Ngoja, ngoja baba. Ngoja.
Unafanya nini na babangu?
Ha? Ha?
Mimi ndio niko na makosa, mimi ndio mwenye makosa.
Utaongea ama utaongea?
Eh.
Msamehe, msamehe.
Utaongea?
Mimi ndio mwenye makosa.
Huyu.
Wacha tutengeneze hii maneno.
Ukimwona hivi.
Utaongea ama utaongea?
Wacha tutengeneze hii maneno.
Nitaongea.
Utaongea ama utaongea?
Wacha tutengeneze hii
Ha?
Nitaongea ukweli.
maneno.
Shida zote, chanzo zetu zote za shida ni huyu.
Mwambie
Wacheni tuongee, wacha
Ha?
ongea.
Tangu aingie
tutengeneze hii maneno.
Mwambie ongea.
kwa hii boma haikaliki. Hii boma haikaliki, amegeuza yake. Mwanamke wa boma amemfukuza.
Wacha, wacha, wacha. Wacheni, mimi ndio mwenye makosa.
Yeye ndiye amebaki anatawala, amepata mzee mwenye ako na pesa zenye zinatoka ng'ambo.
Wacha. Mimi ndio mwenye makosa. Wacheni. Mimi msimpige. Mimi ndio mwenye makosa.
Eh, huyu hata fadhali tu tukutandike huyu.
Mimi ndio mwenye makosa.
Wacha niongee ukweli.
Wacha aseme, wacha aseme.
Ongea.
Unaona huyu mzee? Huyu mzee aliniambia ana bibi. Bibi yake alishakufa. Kumbe bibi yake ako nyumbani. Mnisamehe jamani.
Usimpige, msimpige tafadhali. Mimi ndio makosa ni yangu, makosa ni yangu.
Ongea, ongea. Ongea.
Makosa ni yangu.
Oh, tukupige wewe.
Nitaongea. Nitaongea.
Sio hivyo, sio hivyo, sio hivyo.
Eh, unataka tupige nani?
Aliniambia bibi
Chagua.
Mkitaka ukweli, si anasema ukweli.
Eh?
Mwache aseme ukweli.
Utaongea ama utaongea?
Wacha aseme ukweli.
Unafanya nini kwa nyumba ya wenyewe? Wewe ndio unafanya mamangu anakuwa usiku.
Wacha kijana wangu, kijana wacha kumpiga.
Si ni wewe? Sema ukweli, sema ukweli.
Wacha kumpiga.
Wacha niongee
Nyinyi
Utasema ukweli ama utasema?
ukweli.
mtalaaniwa, unajua mnapiga mtu mwenye hana makosa.
Nimesema ukweli.
Utasema ukweli ama utasema?
Mzee
Mnapiga mtu mwenye hana makosa.
Utasema ukweli ama utasema?
aliniambia mama yenu ashakufa.
Huyu ukimwona hivi, huyu ukimwona hivi huyu.
Utasema ukweli ama utasema?
Dota, dota.
Ha?
Sema.
Huyu.
Ongea.
Wacha sasa mnamuua, mnamuua.
Huyu.
Ongea, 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 ongea.
Hebu, mimi ndio mwenye makosa.
Aliniambia mama yenu ashakufa.
Hebu msimpige.
Aliniambia ukweli mama yenu ashakufa.
Mimi ndio mwenye makosa ni yangu.
Mimi nikajua ni mama yenu hayuko,
Huyo hana makosa.
Bado uko na saa
Msamehe.
amekufa.
ya uongo, si ndio? Bado unadanganya, bado
Msamehe.
Sema
Msamehe.
unadanganya.
ukweli, sema
Ha?
Msamehe.
ukweli, sema ukweli.
Bado unadanganya.
Hapana.
Msamehe.
Bado unadanganya.
Nimesema ukweli.
Ha? Bado unadanganya.
Sema, sema ukweli, sema ukweli.
Bado unadanganya.
Sasa
Sema ukweli.
Ha?
vile hii maneno inaendelea, vile
Bado unadanganya, si ndio?
Sema ukweli.
Bado uko na masaa ya uongo, bado unadanganya.
mkiendelea hivi nitaita polisi. Mkiendelea hivi nitaita polisi sasa.
Ha? Bado unadanganya, si ndio?
Ukweli.
Ha?
Mkiendelea hivi sasa mimi nitaita tu polisi,
Sema ukweli.
Nakwambia ile hasira yenye niko nayo juu ya huyu mwanamke.
nitaita polisi. Sasa watoto wangu, sasa huyo mnapiga huyo hana
Ha? Ha?
Mwambie useme ukweli,
makosa.
Ha?
mwambie aseme ukweli.
Huyo hana makosa. Sasa ameshasema.
Sema ukweli, sema ukweli.
Ameshasema. Basi mwache aongee.
Ukweli gani huyu?
Mwache aongee basi.
Haezi sema ukweli huyu.
Makosa, baba yenu.
Mwache aongee.
Haezi sema.
Sema,
Baba yenu ndio mwenye
Huyu haezi sema ukweli.
sema, sema.
makosa.
Mwache
Hawezi sema.
Baba yenu ndio mwenye makosa.
aongee.
Hawezi sema ukweli huyu.
Sasa
Mnisamehe, mimi sikujua.
Hawezi sema ukweli.
mnapiga mwenye hana makosa.
Ha?
Si mpige basi.
Hawezi sema ukweli huyu. Ha?
Umwambie aseme ukweli. Mwambie aseme ukweli.
Si ameshaongea.
Sema ukweli.
Anajibeba hapa kweli kweli, unafikiria kuna mtoto
Sema ukweli.
Ni mzee alinidanganya.
alizaa kwa ng'ambo.
Ni mzee alinidanganya.
Alikudanganya aje?
Boma umegeuza yako.
Alikudanganya aje?
Hapana, si yangu.
Eh.
Wacha.
Mimi nilijua mwenye boma yuko ashakufa jameni.
Alikudanganya aje?
Munisamee, mimi si mwenye makosa.
Dad, ulimwambia hivyo?
Tena na bwana yangu.
Mimi sijasema hivyo lakini nimesema umeshampiga ya kutosha.
Ah?
Ni heri mimi mwenyewe mnipige basi.
Umwambie basi aseme ukweli. Ulimwambia hivyo?
Si mnamuumiza sasa.
Mimi nimesema ukweli.
Ulimwambia hivyo?
Eh?
Mzee, kumbe wewe ni mtu
Ulimwambia mtu amekufa?
Wacha sema amechanganyikiwa,
mbaya.
Ulimwambia mama amekufa?
Mimi mama yangu na wewe imeisha hivyo.
amechanganyikiwa hawezi. Hebu muache aongee vizuri.
Mi yangu na wewe imeisha hivyo, narudi kwetu.
Kwa nasikia rahisi.
Ongea basi. Ongea basi.
Pesa kula pesa yenye sio yako.
Na wewe imeisha.
Ongea basi.
Mtoto wako hakuna mwenye anafanya kazi ng'ambo.
Tafadhali.
Uko hapa unakula pesa ya mwanamke mwenzako,
Msamee, msamee.
Utaongea ama
Hapana.
hata una aibu,
Hapana.
Msamee, msamee, msamee.
unachukua watoto wake unatesa.
Tafadhali muachilie, muachilie.
Unapatia advice.
mwambie basi ongee, mwambie aongee.
Mkiendelea hivi hata nitaita
Wewe sasa ndio
Mwambie
polisi, mtaua mtu kwa
jameni.
ongee useme ukweli.
nyumba yangu.
We.
Tafadhali munisamehe.
Mwambie ongee aongee.
Mtaua mtu kwa nyumba yangu.
Ha?
Mimi si mwenye makosa.
Mimi sasa nitaita polisi kama ni hivi.
Nani yako na makosa?
Mimi si mzee.
Kama ni hivi sasa mimi nitaita polisi.
Nani yako na makosa?
Mzee, mzee.
Makosa ni ya nani yangu?
Mzee.
Ya mzee.
Msamee, msamee, msamee.
Anakujaje kwa nyumba ya
Akikuchukua huko unajua.
wai anakuja
Aki
Huyu anafaa tu ngumi huyu.
ukweli utasema ama
mnaniua. Mzee ndio mwenye makosa.
utaongea ama utaongea?
Si mimi.
Mkiua mtu kwa nyumba yangu nitakuwa
Ni nani?
Ni huyu mzee, huyu mzee ndio mzee
na kesi.
Uko tu na kesi.
mbaya. Mzee, unataka watoto wako wanilaani.
Wewe ndio utapata kitu ya kuambia watu.
Nitaongea kwa kesi,
Ulimwambia aje?
Unataka
nitaingia kwa kesi.
Ulimwambia aje?
watoto wako wanilaani.
Huyo mwanamke akikufia hapa
Ulimwambia aje?
Unataka watoto
tutakuwa kwa kesi.
Ulimwambia aje?
wako
Unaona venye
Wakati ukikula pesa ulikuwa
wanilaani.
anatembea kama nyoka.
unafikiria aje?
Unaona venye anatembea kama nyoka. Already pia yeye ameshaingizwa kwa hayo mambo.
Ni bwana yake tu.
Sasa yeye anafanya
Ameshaingizwa kwa mambo ya ushirikina. Ana pia yeye anajuana na huyo mganga. Na venye unasikia akisema ati anarudi kwao, si ati anamaanisha kwao kwenye amezaliwa. Wanarudi kwao kwenye wanakutanianga.
Kumaanisha yeye pia kuna mzae.
Msimuumize huyo, huyo atakufa tu kwa hii
Mwambie aseme ukweli.
Nishasema ukweli.
nyumba, tutakuwa na police case bure tu.
Nishasema ukweli.
Mwambie aseme ukweli. Sema, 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 sema,
Hii mambo itakuwa police case
Nishasema
sema.
tafadhali.
ukweli.
Utaongea ama utaongea?
Nitaongea.
Ongea.
Nishaongea.
Ongea, ongea.
Mzee ndio mwenye makosa.
Anajuana na hayo mambo, ameshajiingiza kwa hayo mambo.
Mzee ndio mwenye makosa. Mzee ndio mwenye makosa.
Kijana wangu, hebu achana naye.
Mnisamehe.
Unajua hii anaweza kufa hapa na iwe police case
Naomba msamaha. Naomba
Akikufa
tafadhali.
msamaha.
Itabidi aache kujifanya akitaka
Naomba
aseme
Na ameshasema.
asamehewe, aseme ukweli.
Unajua anadanganya.
Sema ukweli.
sasa nani atatudanganya juu unasema hukumwambia hivyo?
Nishasema ni huyu mzee ndiye aseme ukweli. Mimi nishasema ukweli yangu. Wewe mzee sema ukweli, ambia hawa watoto wako ukweli.
Si wewe ulisema uko na shida umekuja kujisaidia.
Utatembea kama nyoka na hapa hakuna mtu mwenye utamfanyia kitu.
Hapana, uliniambia penye utanitunza vizuri.
Na sasa kuna shida. Wewe uko na shida gani?
Atakutunza vizuri, pesa yako nayo.
Dad, ulimwambia ati mama alikufa.
Hiyo mambo ya kifo
Aliniambia ako na pesa.
Pesa ametoa wapi?
mtoto wangu mimi sijataja. Si nilikwambia tu mama yako anagonjeka.
Aliniambia pesa ako nayo.
Mimi sijasema mambo ya kifo.
Mzee aseme ukweli.
Amechanganyikiwa tu anaongea hizo vitu zake hizo.
Sijachanganyikiwa.
Utasema ukweli ama hutasema ukweli?
Ai, nishasema ukweli.
Msimpige, amechoka,
Utasema
Nishasema ukweli.
anaweza zirai.
ukweli ama hutasema?
Nishasema ukweli.
Anaweza zirai, anaweza zirai.
Nishasema
Kijana wangu,
Utasema ukweli ama
mzee.
huyu anaweza kufa hapa saa hii.
hutasema?
Eh?
Utasema ukweli ama hutasema?
Mmeshamnyonga ya kutosha, umemnyonga ya kutosha wewe.
Umwambie aseme ukweli.
Wacha mimi mwenyewe ni mnyonge,
Nisamehe,
Mwambie aseme ukweli.
hii maneno iishe juu mimi maneno yenye nimepitia.
Umemnyonga ya kutosha.
Sema ukweli, sema
Heri ni hiyo
Nisamehe tafadhali.
ukweli, sema ukweli.
maneno iishe.
Tafadhali nisamehe.
Sema ukweli, sema ukweli, sema ukweli.
Munisamehe. Ni mzee. Mzee ndiye alinidanganya.
Alikudanganya aje?
Akaniambia bibi yake alishakufa, nikuje tuishi na yeye.
Kwa hivyo uko na uhakika hujui kitu ambacho kinaendelea.
Alafu
Sijui.
Anajua.
sema ukweli.
Kwa hivyo natudanganya, hauko tayari kusamehewa.
Anajua anawadanganya.
Sema ukweli.
Kijana.
Aliniambia bibi yake alikufa.
Sema ukweli. Sema ukweli.
Na kumbe bibi yake ako ushago.
Sio pumzi yake inaisha sasa kijana wangu.
Bibi yake ako nyumbani.
Hebu mwache. Na yeye hana makosa.
Mwacheni tu amke
Mimi ndio
Aliniambia bibi yake alikufa.
nifanye mambo yangu yenye atasema ukweli.
Na kumbe bibi yake ako ushago.
Mwacheni tu.
Amka.
Wachana na yeye, ataongea huyu.
Unaona venye anajaribu kutembea kama nyoka.
Daktari yako hapa anajifanya mwerevu.
Unaona venye anajaribu kutembea kama nyoka. I command you to wake up. I command you to wake up.
Dadi mwenye ulipanga nayo njama ya kuua mama.
hakuna mtu ameuliwa mtoto wangu. Nimekuambia.
Haiwezi kosa huyu ya kufikiria hiyo maneno.
Nikwambia huyo hana makosa. Mimi ndio niko na makosa.
Utaongea ukweli ama hautaongea ukweli kabla mambo hayajazidi kuharibika.
Makosa yote mimi ndio niko na makosa.
Mimi sina makosa.
Nani ako na makosa?
Ni mzee aliniambia bibi yake alishakufa, nikuje tuishi na yeye.
Uko sure haujui ama bibi yake eh?
Kumbe bibi yake ako nyumbani. Hata unaona hii soda iko hapa, hii juice. Aliniambia au watoto wakikuja niwape wakunywe wakufe.
Watoto wa gani?
Watoto wake. Yeye ndiye aliniambia.
Especially kwa nani?
Kwa kijana yake. Yeye ndiye aliniambia.
Kumaanisha ulikuwa kwa njama na babangu kuniua.
Yeye ndiye Si mimi.
Haiwezi kosa hiyo na akili yake.
Yeye ajui chochote.
Si mimi. Ni huyu mzee.
Na ni nini ingine inafanyikanga kwa hii nyumba?
Haukupata
Ndio
Mimi nilikuwa nimemwambia tu.
Mimi nilikuja hapa.
Acha tu kwanza amalizie.
Mimi nilikuja hapa nikijua mzee ana bibi. Ndio baadaye nilikuja nikagundua bibi yake ako nyumbani. Mimi sikujua.
After hapo ukaamua kuchukua nini gani?
Mimi sasa venye nilishajua bibi yake ako nyumbani, nilikuja nikamuuliza, mzee, kumbe unanidanganya uko na bibi? Aliniambia bibi alikuwa nayo na alijua ningejua singekaa na yeye. Sasa mimi ningefanya aje?
Na bado huko tu hapo.
Ningefanya aje na tushapendana?
Bibi yake ako wapi?
Lakini pia wewe kuna jambo yenye nataka pia wewe uongee.
Wacha ako wapi?
Makosa, huyo hana makosa.
Mimi tushapendana na mzee.
Wewe pia unajua niko na bwana yangu.
Nitaacha aje mzee na tumekaa ameniharibia.
Haya, pia unajua haya mambo yote venye yamekuwa yakifanyika. Nataka tu tuambie ni nini alifanyikia kwa mtoto wake huyo mwenda wazimu.
Kuna hata mtoto wake msichana Mo ako kwa ile room. Anaendanga saa 9 ya usiku anaenda kulala na mtu.
Na unajua.
Na wewe unajuanga.
wakati unafanya nini?
Na unajua na unakaa tu hapo.
Unakuanga wapi hiyo wakati?
Aliniambia nisiseme.
Na unajua.
Aliniambia nitulie, tukule pesa ya kijana yake.
Anaenda kufanya nini? Anaenda kufanya nini hapo?
Anaendanga kulala na msichana yake pale kwa room
Ha.
Na bado anarudi analala na wewe.
ingine.
Wewe bado uko tu.
Eh.
Mimi sasa nilikaa tu juu ya pesa.
Ulimpenda ama ulikaa juu ya pesa?
Nilikaa tu juu ya pesa.
Pesa.
Pesa ndio ilinileta.
Wewe hujui wasichana wa siku hizi.
Mimi pesa ndio ilinileta hapa, mimi sina makosa.
Ongea na nini tena, na nini tena, na nini tena, na nini tena?
Pesa ndio ilinileta hapa.
Ukapata mzae ako na mtoto anatoka ng'ambo.
Na nini tena?
Hapana, nisamee,
Anakupea pesa.
Mnaenda na yeye kwa mganga?
nisamee. Hapana, alikuwa anaenda kama sijui, alikuwa amenificha.
Eh?
Na wewe mwenyewe unaelewa hiyo mambo yako.
Alikuficha masiku za kwanza kwanza, lakini saa hii hakuna kitu hujui.
Baadaye ndio nikakuja nikajua.
Na ukaamua kukaa hapo.
Mimi sikujua.
Na wewe mwenyewe ulishakubali kuingia kwa haya mambo. Juu mimi nikishaangalia katika kioo changu already wewe uko, we ni memba. Na ndio maana venye nimeweza kukuguza na hiki kitambaa ulikuwa unajaribu kutembea kama nyoka.
Unaendanga kwa mganga.
Ukisema ati unarudi kwenu.
Aki mimi sikujua chochote.
Na wewe kuna mtoto?
Hukujua lakini saa hii unajua.
Sikujua. Sasa najua.
Eh, sasa kuna mtoto umesikia anaitwa Mama Junior.
Huyo mtoto wako ako wapi?
Umesikia ni Mama Junior?
Eh? Ako wapi? Sasa wewe unakuja unaenda kuharibu boma za wenyewe, si
Junior mwenyewe ni wa mzae ama?
Hapana, Junior mwenyewe si wa mzae.
ndio? Juu ya pesa.
Huyo msichana hana makosa.
Sina
Makosa ni ya
Shameless woman.
makosa.
nani? Eh?
Sina makosa, sina makosa.
Mimi nilikuambia mimi, hata mimi kuna kitu ilikuwa inanifanya.
Ni mzee, mzee ako na makosa. Huyu mzee.
Mimi nikamwambia tu akuje kunisaidia kuishi.
Ni huyu mzee. Mimi nilikuja tu juu ya shida nikapata mzee ako na
Huyo Mama Junior hana makosa.
Mama Junior hana makosa aje?
pesa. Nikakuja.
Hii maneno tutatengeneza tu.
Huyu mwanamke unataka kuniambia anatoshana hivi yako ana kwake ama aliwacha kwake juu wewe ndio uko na pesa mingi unaweza mpatia pesa.
Msichana tafadhali we pia elewa tu, elewa tu.
Siwezi elewa, naelewa nini?
Elewa tu.
Na nini mlifanyia Ziza?
Mambo yenye nimepitia hapa hakuna kitu ya kuelewa.
Nini mlifanyia Ziza?
Na nilikuwa naweza elewa hapo nyuma.
Nini mlifanyia Ziza?
Sio hapa, sio saa hii.
Aziza pia alienda akakuwa mwendawazimu. Mimi sijui ni mambo ya huyu mzee yote. Huyu mzee ndiye amefanya.
Hata yeye kukuja hapa kwenu si ati ni nini, ama alikuwa pia yeye ametoka kwa ndoa yake ya huyo ya baba ya huyo kijana. Ndio alitoka huko ndio akakutana na baba yenu na akakuwa anafuata pesa.
Na wewe akaanza kumdanganya.
Huyu mzee ndiye alinidanganya.
Sasa mlikuja juu ya pesa.
Na pia alidanganya baba yenu kwamba yeye hajaioleka, alipata tu mimba akiwa msichana akiwa kwao. Hiyo ilikuwa ni uongo yenye alidanganya baba yenu, ndio asijua ama alikuwa ameoleka kwingine.
Kumaanisha ulikuwa unadanganya dad pia anakudanganya.
Hapana, hapana. Nisamee kijana wangu, nisamee.
Babe.
Sasa
Babe wake wanadanganyana.
Nisamee, nisamee.
Mnaitana babe mbele yetu.
Nisamee tafadhali, nisamee.
Mimi mambo yenye hawa watu wamefanya nikapitia hapa.
Ishafanyika sasa, tutafanya aje?
Hii maneno tusuluhishe tu. Sisi ni familia.
Ishafanyika.
Mnasuluhisha na nani?
Na hiyo ndio ilisababisha baba yenu ile shamba yenye niliwaambia kwamba huyu anajua alikuwa ameinunua kwa ajili ya huyo Junior.
Unajua maneno hiyo shamba, mlinunua shamba na pesa yangu.
Aliniambia pesa ni yake, hakuniambia ni wewe unamtumianga.
Hakuna kitu kama hiyo ulijua.
Wewe ulijuaje alikuwa anafanya kazi wapi?
Babe, sema chochote, sema kila
Mimi
Acha kumuita babe, acha kumuita babe.
kitu. Sema kila kitu babe.
aliniambia anataka nisaidie mtoto wake.
Uliniambia pesa ni yako, uliniambia.
Sasa hiyo ndio njia peke yake ningesaidia nayo mtoto wake.
Sema kila kitu.
Sasa anasema ati pesa ni yako, wewe unaendanga kazi.
Sema. Aseme kila kitu.
Wewe unaendaga kazi mzee wewe?
Unafanya kazi gani?
Aseme, aliniambia pesa ni
Yeye
Unafanya kazi wapi?
yake.
Unafanya kazi gani na kila
Aliniambia pesa ni yake.
Eh.
siku unakuwa kwa nyumba?
Kijana wangu, si unajua vile
Ha?
Aliniambia pesa ni yake.
tunaishi, si unajua tu vile unatusaidianga.
Sema tu ukweli.
Sema ukweli, sema ukweli, utasema ukweli ama utasema?
Babe, aseme mimi nimesema ukweli.
Na hii wakati yenye alienda kulala na bibi yangu.
Kijana wangu umempiga ya kutosha kijana wangu.
Mimi bibi alikuwa anatoka ananiacha kwa kitanda, ananidanganya anaenda kwa choo. Kumbe sikujua anaenda kulala na kijana wako. Mimi sikujua. Mimi nilikuwa najua mzee ako kwa choo.
Anarudi tunalala. Sikujua anaenda kwa sikujua.
Ulijua? Hukujua aje? Sasa hivi unajifanya hujui.
Sikujua ukweli.
Haukuambiwa.
Sikujua.
Unafikiria sisi ni watoto hatujui.
Sema ukweli.
Sasa hivi tumefunguka macho, hakuna kitu yenye hatujui, tunajua kila kitu hapa.
Sema ukweli. Sema ukweli.
Hakuna siku nilishawahi jua kitu kama hiyo.
Umeanza kujichanganya. Ulikuwa haujui hapo nyuma na ukafikia wakati wenye ulijua. After ulijua, mbona haukutaka kumuuliza? Na ama kama ulimuuliza alikupea majibu magani? Juu mimi naona kwa kioo changu kwamba ni wiki moja yenye haukujua na ndio ukajiuliza mbona ikifika haya masaa ndio anaendanga, na ukamfuata ukajua ukweli. Mbona haukumuuliza kwa nini anafanya hicho kitendo kwa msichana wake?
Sasa kuna siku niliamka polepole. Kuna siku aliamka anaenda kwa choo. Na mimi mzee, mimi nikaamka, nilikuwa nalala, nikasikia akiamka kitu kama
Nani aliamka? Na wewe ulikuwa wapi? Ilikuwa saa ngapi?
Saa 9.
saa 9 usiku. Nikaamka polepole, nikamfuata polepole, nikapata anaingia kwa room ya Mo.
Anaenda kufanya nini?
Anaenda kumbe alikuwa analalanga na Mo.
Na unajua tano bado anarudi kulala na wewe.
Nilikuja nikamkataza venye nilijua, nilikuja nikamkataza.
Na akakwambia aje?
Akaniambia afanyangi hivyo. Nikamwambia hapana kitu.
Utasema ukweli ama utasema ukweli? Utasema ukweli ama utasema ukweli? Sema ukweli, sema ukweli.
Aki hiyo ndio ukweli.
Si wacha aseme,
Mzee, siwaambie
Sema ukweli.
wacha aseme.
Sema ukweli.
kijana wako ukweli.
Si unajua mambo ya huyu.
Ambia kijana wako ukweli.
Wacha aseme.
Wanafanana tu, huyu hakuna ukweli inaweza toka kwake.
Sema ukweli, sema ukweli.
Wacha aongee, wacha aongee.
Sema ukweli.
Umempiga ya kutosha.
Ambia kijana wako ukweli.
Umempiga ya kutosha.
Si ulikuwa unatoka kwa room yako unaenda kulala na Mo.
Umempiga ya kutosha baba, umempiga ya kutosha.
Si nilikukuta, si nilikukuta.
Ameshasema.
Nilikukuta ukilala na Mo.
Ameshasema kila kitu.
Nilikwambia aje?
Mimi ndio mwenye makosa, sema mimi ndio mwenye makosa.
Si nilikuwa mzee ndiye aseme ukweli.
Tafadhali. Tafadhali kijana wangu.
Na bibi yangu alianza kulala nayo saa ngapi? Siku gani?
Kijana nisamehe, nisamehe.
Ongea, ongea, ongea.
Nisamehe.
Nilikuwa nimeshakwambia.
Leo umekwama kwa mtego yako mwenyewe.
Nilikuwa nimeshakwambia.
Ongea.
Nilikuwa nimeshakwambia.
Nisamehe. Kijana.
Najua chenye ina happen hapa, anaogopa kusema ukweli juu baba yenyu alishamtishia.
Kijana, ambia kijana.
Anaogopa kusema ukweli juu baba yenyu alishamtishia, akishasema hayo maneno atamuua hiyo siku. Ndio sasa anaogopa kusema ukweli.
Dad, ulimwambia hivyo utamuua akikwambia ukweli?
Watoto wangu, hii maneno mimi naomba tu iishe, kwa maana mimi nimeshakuambia kila kitu. Hata sijui nini ilikuwa inanifanya. Nilikuwa nimekuambia mimi sijui hata saa hii ndio sasa nimeanza kuona na kufikiria.
Ni nani alikutuma?
Tafadhali. Hii maneno tutengeneze tu. Kwa maana mimi nikiambiwa fanya hivi, nilikuwa nafanya nikijua ya kwamba natengeneza boma.
So ulidanganywa. Hadi ukatoa mamangu mwenye amenizaa hapa hadi akanilea.
Mimi mama yako anagonjeka tu, mimi najua atarudi.
Juu ya huyu mama.
Si juu yake.
Ni juu yake.
Unajua wakati mama
Mbona ulifanyia mama hivyo?
yako alianza kugonjeka, sasa hakukuwa tunakaa na yeye hapa. Alikuwa
Anajifanya
Alikuwa anakaa wapi?
anaenda matibabu, anaenda kwao, mambo kama hiyo.
ajui kama mzee ako na bibi.
Ndio sababu sasa nikaona saa zile kazi inanilemea hapa. Sasa nikamwambia yeye pia vile aliniambia ako na shida, nikasema tu acha akuje.
Kazi ya kulemea aje na uko na bibi, watoto wawili?
Mbona hukuniambia? Mbona hukuniambia? Mbona hukuniambia?
Sasa kitambo nikuambia mimi nimestukia kama umeshakuja. Sasa mimi nikastukia tu umeshakuja. Hii maneno
Mmekaa na yeye for how long?
sijui hata ni muda gani, kwa maana mimi tumekuwa marafiki, tumekuwa marafiki.
Sema ukweli dad.
Kwa muda.
Alafu ukamweka kwa nyumba.
Ndio maana ukaamua mamake Calvo akuondokee ubaki na .com.
Sasa vile aliniambia ako na shida,
Sasa unaacha bibi, basi ni huyo, basi ndio wakati huo alikuwa bibi yako. Unamwacha unaenda kulala na mtoto wako.
mimi hiyo mambo ingine inasemekana hata mimi sijielewi na siwezi nikasema kitu.
Ne.
Sijui
Uko sure?
Hayo yalikuwa ni masharti
mambo mingi inatendeka, mimi sasa sijui chochote.
yenye alikuwa amepewa na mganga wake.
Dada, hapo umetuangusha. Umetuangusha.
Sasa mtoto wangu, maneno inatengenezwa tu.
Nini iko hapa ya kutengeneza?
Maneno inatengenezwa tu.
Inatengenezwa aje? Atutengenezee.
Tutasaidiaje mam? Tutasaidiaje Mo?
Mama yako nilikwambia wiki moja haitaisha kabla hajarudi.
Si atarudi na bado atakuwa anagonjeka.
Tutaona vile tutamsaidia.
Na Mo na Siza, umeharibu boma.
Tafadhali. Tutaangalia hata kama tutaangalia vile tunaweza saidika.
Hadi unalala na bibi yangu.
Hata kama tutaenda kwa watu wa kanisa tutaangalia vile tunaweza saidika.
Leo umekubali maneno ya kanisa.
Leo umekubali.
Na nyinyi wewe ndio hutaki hata mtu anatoka kwa hii boma akienda kwa kanisa. Leo unaita jina ya kanisa kwa mdomo yako.
Mimi niliambiwa pesa ikiingia,
Unakubaliki mtu anaenda kanisa wewe?
msichana
Atakangi ameenda
Leo macho imefunguka.
unajua pesa, mimi niliambiwa pesa lazima ilindwe. So
Kama tu unataka usalama na kama pia unahitaji kukimbilia kwa kanisa, kuna mambo yenye umeweka kwa hii compound yako nilishaiona. So kama tutakambani tuzitoe na tuambie zilikuwa ni za kazi gani, Ndio pengine nitaweza kukusikiza.
Hadi
Juu kuna vitu zenye umeweka kwa compound yako za kufunga watoto wako
Dad, uliweka nini?
Mimi sikuweka hizo vitu, ziliwekwa tu.
Hebu tuone.
na mganga, na ulikuwa unajua ni za kufunga familia yako na ukakubali zikawekwa.
Nilikuwa najua ni za kutengeneza, tutakuwa na pesa na tutakuwa na amani.
Za kutengeneza bomba, kutengeneza nini?
Na sasa hivi hizo mapesa ziko.
Amani unaona?
Sasa hivi ni amani. Hiyo chenye inaendelea hapo ni amani. Dad, umeona umeharibu boma.
Umeona? Nimekubali.
Umekubali, umefanya makosa.
Nimekubali ni makosa. Ni makosa nimekubali. Nimekubali mtoto wangu.
Sasa utaitika tuende kwa watu wa kanisa atusaidie.
Lazima tutafute njia vile tutasaidika.
Alafu huyu anasema ukweli ama bado anatudanganya?
Tafadhali.
Nasema ukweli, hivyo ndio
Baba yenu si ati anawaambia ati, sikia niwaambie kitu moja, baba yenu awaambie ati mtafute usaidizi kwa kanisa juu anataka mtafute usaidizi.
Unajua sikutaka kumwambia
Anajaribu kuwaambia tu hivyo ndo awaconvince ama ameachana na hayo mambo, lakini yeye hajaachana na hayo mambo. Bado tu tukitoka hapa atakimbililia kwa mganga wake juu already mimi nimeshaona. Aende atafute mambo mengine juu amwambie kumeharibika, kumekuwa hivi na hivi.
Dad,
Alafu Calvin, unakaa kudanganyika haraka. Usiwe mwenye unaambiwa tu kitu unakubaliana nayo. Mtu atakuwa je miaka yote amekuwa akikufanyia mambo maovu, amekuja kwa siku moja tu pekee.
Na bado unakubali ati mtafute si ati usaidizi. Sasa hiyo anataka kuendea dawa yenye anakuja kukuangamiza on kama si yuko na wewe.
Unajua hii ni familia yangu, na kama kijana wangu ameshanisamea hivi, si tutaangalia vile tunaweza maliza hii maneno.
Juu nimeshaona kwa kioo.
umekubali
Si nimekubali, ndio sababu nimesema nataka
Hakuna kitu anakubali hapo.
tutengeneze hii maneno.
na utaachana na hiyo maneno kabisa.
Hawezi achana naye, anaachana nayo aje? Aje.
Mambo ya uganga mimi nitaachana nayo.
Na unasikia daktari pale anasema kuna vitu ameweka mahali.
Anaachana maneno hadi kama ameweka mke wake sahi ako karibu kukufa. Wewe mtu ambaye unaweza mkutana naye sahi
Si tutasaidiana na huyo daktari wako tutengeneze hii maneno. Nimeomba tu.
Huwa anakudanganya, anataka kuweke kwa mtego, apate venye anaweza kukuua vizuri.
Sasa sasa umekubali mambo ya kanisani
Tafadhali mtoto wangu.
Anataka kuweke kwa mtego.
na hizo madawa zenye ziko nje zenye ulitengeneza nayo boma zilikuwa za nini?
Nimekubali huyo daktari atoe kwa maana ameshaona kila kitu. Nimekubali.
Na tukimaliza hapo bado utaenda tena kwa mganga?
Wewe unadanganya.
Siwezi nikaenda kwa mganga kwa sababu si unaona vile mtoto wangu ni mgonjwa pale, wazimu, mambo mengi imeharibika kwa hii boma na mimi sijui.
Na kitambo huko unaona
Ndio unaona saa hii.
Sikuwa naona hizi vitu. Hata sikuwa najua.
Ama juu leo sasa ukweli yako imejulikana, unajifanya hapa.
Mimi sikuwa najua haya mambo yatatendeka.
hadi unapanga kuniua mimi mtoto wako.
Mtoto wangu kusema tu kweli, mimi nilikuwa naambiwa hata hiyo soda kama ungekunywa, nilikuwa naambiwa hata sasa utarudi ng'ambo, utakuwa tu na madaraka hapa Kenya na zile pesa umetengeneza.
Haukukuwa umepewa madaraka, umeambiwa akikunywa hii soda anakufa on the spot. Ndo asijue ama ulisha
Mzee ni muongo. Ni uongo, anatudanganya. Sina kwambia ameshajua akili ya kijana wake.
uliambiwa akikunywa hii soda atakufa on spot, ndio asijue ama umezaa na msichana na bibi yake.
Anamdanganya. Naona? Anamdanganya polepole, anamdanganya polepole.
Na ndio pia asijue ama wewe ndio umetupia bibi yako magonjwa.
Juu ameshajua akili yake. Eh. Si unaona kijana pia anasikia, anataka ku side na yeye.
Jambo moja yenye mimi sitakubali, hautadanganyana nikiwa hapa.
After hizo maneno zote anakuambia wewe unakubali.
Na bado anaendelea na kukudanganya, na wewe ndio unasema ati mtafute usaidizi kwa kanisa.
Kuna kitu ya kukubali hapo?
Ofisha anakupangia venye mtamalizana. Saa hii sisi tukitoka, yeye aende kwa mganga wake, yeye hajamalizana na shughuli za mganga wake. Saa hii ndio ataenda kukuja na dawa yenye
Yeye ni imeisha.
Kijana wangu ule
anakuangamiza.
But confess.
daktari mwenye umekuja na yeye ni mtu wa kanisa. Na hiyo hata hizo vitu amesema zenye ziliwekwa kwa boma huku na huku, nimekubali. Zitolewe kama mnaweza pata afya mzuri watoto wangu wenye ni wazimu na nini, tuanze upya. Hata mama yako mahali yako akikuja aombewe na huyo daktari. Tuishi maisha yenye tulikuwa tunaishi.
Akikuja na wewe mwenyewe ndio umemweka kwa hiyo hali.
Mimi sikuwa najua, nikiambiwa nifanye kitu sikuwa najua madhara ya nini.
Ulikuwa unajua je wewe mwenyewe ulijipeleka huko. Hakuna ati maneno huko unajua, huko unajua nini?
Si nilikuwa naambiwa ukifanya hivi mtakuwa vizuri, mali itakuwa mingi.
Babe, nimeshakwambia huyu babako ni muongo na huyu ni shetani. Huyu hakuna siku na anaweza niambia maneno ya kanisa na nikubali.
Mtoto wangu unatengeneza.
Haezi, hatuwezi sema hakuna kitu ya kutengeneza hapo.
Sasa unatetea ama?
Hakuna kitu tunaweza fanya hapo ati tunatengeneza, tunatetea. Hakuna kitu ya kutetea.
Si tumekubaliana ati daktari huyu atatuongoza kwa hii maneno, kwa maombi na hii maneno tutumalize.
Hebu sasa sema, hebu sema sasa sahihi.
Daktari ni wako ama ni wetu? Kama angekuja hapa ungeongea.
Utafanya aje kama daktari ametoka? Utafanyaje?
Sasa amesema atatoa hizo vitu kwa boma.
Mpango zake zitaendelea huyu.
Ametoa, lakini wewe bado uko na plan zako.
Na kwanza huyu mwenye anajifanya hapa ndio master planner. This is the master plan.
si mimi, ukweli si mimi.
Wewe bado kuna plani zako dada.
Mzee ndiye alinidanganya.
Sina mpango yoyote.
Huyu mzee.
Wewe uoni?
Na after kukudanganya bado umekuwa unajua na umejikalisha.
Sasa ningefanya aje? Kwenye nilitoka nilikosana na bwanangu, nikakuja nikapata huyu mzee.
Ukapata mzuri. Huyu sasa ndio mzuri na yeye ndiye anatesa bibi yake na anatesa
Hapana,
Na
watoto wake.
hapana,
Yeye ndio
mbona ulikuwa
wacha
mzuri.
unasema ati haukuwa na bwana?
hiyo, hapana. Sasa ningemwambia angenipenda. Sasa ilibidi tu nimdanganye hivyo. Juu ya
Juu hata nikiangalia katika kioo changu kuna mambo yenye nilikuwa nataka kuwaambia na sasa hivi itanibidi niwaambie sasa hivi.
Hey, hey.
Huu ugonjwa wenye mama yenu ametupiwa ndio alikuwa sahi damu yake ndio ilikuwa inahitajika. Na angetolewa kafara
Eh.
Juu ya baba, juu ya huyu mama ama juu ya dada?
We.
baba yako.
We.
Sasa hii maneno daktari, mtu wa
Ulikuwa unataka kuua mama.
Eh.
maombi. Sisi hatujui. Unajua ukiambiwa fanya kitu,
Ipo nitawezana nayo kweli.
Ulikuwa unataka kuua
sisi tulikuwa
Ulikuwa unajua kwamba kwa familia yako kunahitajika utoe kafara na ukasema wacha huyo mama aende ndio nikae na huu mwingine.
We.
Ulikuwa unajua vizuri sana bibi yako anaenda kuaga. Juu hiyo ndio kafara yenye ulikuwa umepeana.
dada.
Sasa yeye anakaa ni kama ni news, hajawahi sikia maneno kama hiyo.
Mama.
Na yeye mwenyewe akienda huko alikuwa anajua
Mama.
Sasa wewe ni mtu wa maombi, tusaidie.
hiyo maneno yote.
Mimi sitawasaidia.
Uko sure unataka
Ulikuwa
Mimi niko
maombi saa hii?
umepanga hivyo.
after kwa
Uko sure unataka?
Ulikuwa umepanga hivyo.
mtoto wako.
Na ama vitu zako zitaharibika venye umepanga.
Sio mimi mtoto wangu singepanga mama yako akufe, singepanga mama yako afariki.
Na si ulipanga hapa kwa boma utoe mtu kafara na ulisema ni mama.
Huyu angetuua sisi wote.
Mimi hizi vitu,
That's why mama ako hospitali ni mgonjwa hadi hujui venye anaendelea.
Huyu ako na pango mingi sana huyu.
Unaniambia ako kwao.
mimi mambo ya kafara sikuwa najua hizi vitu nitafanya, ati kuna mtu atafariki alafu awe kafara. Mimi sikuwa najua hizi vitu. Hata mama yangu
Ulijua hakuna kitu venye unaweza tuambia ati hujui na we mwenyewe ndio unazipanga. Kama soda ndio ulikataa mtu asikunywe. Huku unajua itaua mtu. Mbona we mwenyewe hukukunywa?
mimi
Unajua hata nyinyi hamuelewi jambo yenye naendelea na kuwaelezea.
niliambiwa
Huyu baba yenu anajifanya hayo mambo yameisha, lakini yeye hayajaisha kwake. Nataka mnielewe kwa hiyo, juu narudia tena na tena.
Yaani haiwezi ni convince.
Yeye si ati anataka hayo mambo yaishe, anataka tu ajifanye yameisha sasa hivi, ndio sasa aende dawa zenye ni kali amalize familia yote sasa, abaki na huyu bibi mdogo.
sasa
Mimi mambo yake nimeacha, sitaki, sitaki,
Unajifanya hutaki.
daktari tafadhali si unitengenezee boma vile
sitaki, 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 sitaki.
Mimi sitakutengenezea boma juu already mimi naweza soma ndani yako venye unawaza kufanya. Na mimi huwa sichezewi.
Dad, sema ukweli.
mimi kusema kweli mtoto wangu mimi sasa hii sitaki mtu yoyote mabaya.
Sema ukweli.
Kwa wakati huu sitaki mtu abaya.
Tutajuaje umeokoka saa hii unataka tutoe hizo vitu?
Anaenda ka church gani kwanza ndiye aokoke?
Mimi tumeshakubaliana, nimekubali ya kwamba hayo madawa yatolewe na
Haujakubali.
Kwa roho yako hujakubali, unatupima kwa
Haujakubali.
Umekubali tuna
mdomo.
Mimi nakusoma tu venye uko mpaka ndani yako nakusoma.
mdomo lakini ndani bado.
Na mimi hiyo ni kazi yenye siwezi fanya kazi ya bure.
Leo mpango yako
mimi nasema mimi nimeshaona mwangaza, nilimwambia nimeona
imeisha.
Hakuna mwangaza wenye umeona.
mwangaza.
Werevu imeisha leo.
Sasa
Hakuna mwangaza yenye
Dad, sema
Leo
umeona.
ukweli.
umekwama. Mipango imekwama,
mtasaidia
Tunataka ukubali mpaka ndani kwa roho.
ikakwama, ikakwama.
Ati tutoe hizo dawa na tukimaliza hautawahi rudi kwa mganga. Utakuwa Mkristo uanze kuenda kanisani.
Unajua Calvo, kitu moja yenye nawaambia, mimi sitafanya hiyo kazi juu nafanya kazi ya bure.
What?
Hajaamua kutoka kwa ndani yake, anaongea tu juu tuko hapa wafurahishe.
Sasa daktari, nifanye nini ndio ujue nimeamua? Kwa sababu hata mimi singependa huyo kijana wangu na ule ni mama yake, singependa mama yake atolewe kafara vile umesema hivyo.
Si ulikuwa umekubali?
Ulikuwa ulipanga hivyo dada.
Si ulikuwa umekubali vile
Ungependa aje? Na wewe mwenyewe ndio
Ulikuwa
uliitishwa
ulimpeleka.
umepanga.
kafara?
Mimi nilikuwa najua tu huyu mama anagonjeka, nikapewa dawa ya kukunywa.
Na vile uliitishwa damu ya kutoa kafara kwa familia yako, mbona ulisema yeye akufe?
Mwenyewe ulienda ukampeleka. Hey.
Kama hukujua.
Mbona ukusema huyu akufe?
Hapo nilichanganyikiwa tu, sikuwa najua nafanya nini.
Hakuna kuchanganyikiwa, ulijua kenye unafanya. Hakuna kuchanganyikiwa.
Basi kubali mpaka roho yako ya ndani. Juu unatudanganya hapa na nje.
Hakuna kitu, wacha kumwambia ati akubali. Hakuna kitu kama hiyo, hakuna kitu amekubali.
Mimi nimeshasema wacha daktari akuje atoe hizo madawa, hata kama kuna nini atafanya kwa hii boma yangu, mimi
Hiyo ni kitu yenye iko, hajakubali kitu.
Na kama daktari amekataa
niko huru. Si wewe ndio unamjua utamuongelesha. Mimi sasa saa hii mimi nimebeba mkono, mimi sina maneno.
Hakuna mkono unabeba. Saa hii sasa ukishakwama mahali unajua tumejua ukweli, unataka kubeba mkono juu.
na akitoka urudi tena. Wakati ulikuwa unaenda, wakati ulikuwa unaenda,
Siwezi nikaenda.
Mimi nilikuwa naambiwa tu hizo ndio njia za kulinda pesa, sikuwa najua ni njia ya kuangamiza familia.
Amka usaidie baby.
Umejiharibia familia yako kwa mikono yako na bado saa hii unafikiriria venye utawamaliza sasa wote.
Mimi naondoka kwa hii nyumba. Kama mzee, mimi
Hakuna kukimbia ati unaenda mahali.
Juu umeona wameanza kutafuta usaidizi.
naondoka kwa hii nyumba.
Hakuna kuondoka, uondoki.
Mimi naondoka kwa hii nyumba.
Mko hapa.
Unaondoka unaenda wapi na mlikuwa mmepanga
Narudi kwa boma yangu.
Hakuna
Na
hizo vitu?
kuondoka kwenye anaondoka.
wewe kwanza hiyo shamba yenye tunasikia ni ya Junior. Inarudi. Hey!
Mimi naondoka.
Ati Junior.
Hakuna kuondoka kwenye
Junior mwenyewe ni nani?
Mimi
unaondoka.
Ati unaondoka unaenda wapi?
naondoka.
Unawafurahisha hapa, unaondoka na unajua unaenda
Hakuna kitu kama hiyo.
Mimi naondoka, naachia mzee boma yake.
kutafuta mambo yako ndo ujirudishe
Mlipata Calvo ni mpole kwa hii boma, mnafanya
Unaondoka unaenda wapi?
Naachia mzee boma yake akae na vijana wake.
venye mnataka. Hakuna kitu itafanyika hivyo venye mnataka.
Mzee abaki hapo akae na vijana wake. Mimi naachia mzee boma yake.
Hakuna boma unaacha.
Wacha tu niende.
Unatoka unaenda wapi sasa?
Naenda,
Hakuna.
Na mali ya wenyewe unarudisha kwa sababu unasema unaondoka.
naenda.
Unarudisha. Ati Junior.
Sirudishi juu ameniharibia wakati.
Junior inarudi.
Sirudishi.
Baby hiyo inarudi.
Sirudishi.
Anarudisha.
Unasema aje?
Sirudishi mali, mali sirudishi.
Ni yako ama
Hiyo
Hiyo
ni ya mzae?
tutaongea,
wakati yenye
Inarudi.
Utaongea saa ngapi?
ameniharibia yote.
Pesa ya bwana yangu
Hiyo wakati ameniharibia.
tutaongea.
Mtaongea saa ngapi?
inarudi. Ungoje huyo
Hata mali ya shamba iko
Nawacha,
unangoja huyo junior
nitakuonyesha.
narudisha.
wako.
Narudisha mali, mali narudisha, narudisha.
Mali ya shamba iko nitakuonyesha.
Utarudi saa ngapi?
Narudisha hui. Kijana usiniue.
Unangoja, unaona?
Mali ya shamba iko hata
Usiniue, usiniue,
Unangoja huyo
nitakuonyesha
usiniue.
junior wako akuwe mkubwa akununulie shamba.
Msiniue. Hapana, msiniue.
Hata mambo ya shamba mali iko, mimi nitakupeleka.
Usiniue. Usiniue.
Mimi nitakupeleka.
Tunataka hiyo shamba.
Nitakupeleka. Nitakupeleka. Kama mambo ya shamba litaleta shida nitakupeleka.
Unaona huyo sasa anakudanganya hivi.
Nitakupeleka. Tafadhali.
Venye huku kuwa ungeamini ni huyu.
Tuache hii mambo. Tuache hii mambo.
Haungeamini.
Mwanzo mwanzo ulikataa hayo maneno.
Tuelewane.